Hujambo mwana michezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Na mimi nikusii tu, kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na midondoko yetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana kombe la mabingwa Afrika ambao tumeweza kumuona mnyama Simba mpaka sasa ana pointi 3, na hii ni baada ya kumfunga Vipers nchini huko Uganda, yani ugenini. Alimfunga Vipers goli 1, huku Vipers wao wakitoka sufuri pasipo kufunga goli lolote, na wakiwa kwao yani walifungwa na ushindi ukaenda kwa Simba Sport Club, yani mnyama Simba. Je, kesho hapo mnyama Simba amejipanga kwelikweli kuweza kumshikisha adabu tena Vipers. Mnyama Simba amesema kesho amejipanga vizuri, lazima alama 3 zitabaki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni baada ya kumfunga nyumbani kwake magoli 1, huku kwa sufuri wao wakitoka sufuri hao Vipers, lakini mnyama Simba yeye akatoka na goli 1 na kujipatia alama 3. Lakini kesho mnyama Simba amesema amejipanga vizuri kwelikweli, ataweza kuwashikisha adabu Vipers na alama 3 ataziacha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha Robertinho amesema timu yake ameipanga vizuri na hata wachezaji wake amewapanga kisaikolojia vizuri. Kwa hiyo kesho ushindi lazima utabaki hapa nyumbani, na hata wachezaji wa Simba wao wenyewe wako vizuri, wamefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Mpaka sasa Simba ana pointi 3. Kwa hiyo kama kesho akishinda tena mechi hiyo atakuwa na pointi 6 na ataendelea kuwa mzuri sana katika kombe hili la mabingwa Afrika. Anaweza kupata kombe ikiwa atapambana kwelikweli, mnyama Simba atapata kombe. Kwa hiyo kesho ikiwa atapambana ataweza kupata pointi 3. Lakini wao wamesema, kocha amesema pamoja na wachezaji wao wamesema wao wako vizuri na wamejiandaa vizuri kuweza kuzipokea hizo alama 3. Tunakumbuka mara ya mwisho mnyama Simba alienda huko nchini Guinea na hatimaye akapigwa goli 1, yeye akatoka kwa sufuri, lakini bado tena Raja Casablanca akamfuata nyumbani kwake hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakampiga goli 3, huku mnyama Simba yeye akitoka kwa sufuri. Mpaka mashabiki walianza kukata tamaa na kuona kwamba hii timu tayari ishaharibika, haina wachezaji na haina maajabu. Lakini mnyama Simba akasema sikubali, mimi wasikubali kushindwa. Alivyoenda kule Uganda Vipers akampiga goli 1 na hatimaye akapata pointi 3. Lakini mpaka sasa mnyama Simba ana alama 3. Kwa hiyo mnyama Simba yuko vizuri, ubora wake aliokuwa ameupoteza sasa umejirudi. Kwa hiyo kesho Vipers kazi wanayo, wajipange kweli kweli, watarudi kichwa kichwa, wakijwa na nywele watanyolewa. Kwa hiyo pointi 3 zitabaki hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hapo baada ya mechi hiyo itakayoisha tarehe 7 itakayochezeka kesho hapo kati ya Simba na Vipers tarehe 7, mechi nyingine itakuwa tarehe 18 ambao watacheza na Horoya. Horoya atakuwa mgeni, atakuja hapa Tanzania kuja kucheza na mnyama Simba. Mimi sitaki kuongea sana, lakini kusitu enda kusubscribe na kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu ili midondoko yote inayotokea hapa iweze kufikia kiurahisi kabisa. Na hii ni Sam Media Online TV.